Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yangu. Nakumbuka kwamba kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Ili uweze kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube ambayo nimeipa jina ya Amon Mandele, basi usisahau kusubscribe. Kusubscribe basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Lakini pia kama unabarikiwa na mafundisho haya, usisahau kuwashirikisha watu wengine. Jinsi ambavyo tunazidi kunavyoshirikisha watu wengine, basi injili ya Kristo inazidi kusonga mbele, mafundisho ya kimungu yanazidi kusonga mbele, na Mungu atakubariki kwa hilo. Mungu akubariki sana. Bariki sana kuendelea kufuatia mafundisho haya. Sasa leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba acha kujisifu. Acha kujisifu. Acha kujisifu. Ninajua kwamba wako watu wengi sana ambao wanatamani sana kujisifu. Na hakuna namna ambavyo unaweza kujisifu bila kujilinganisha na watu wengine. Mtu yeyote ile anayejisifu manake anajilinganisha na watu wengine. Na kwa nini anajisifu? Kwa sababu anajiona kwamba yeye ni mzuri zaidi kuliko watu wengine. Kwa nini anajisifu? Kwa sababu anajiona kwamba yeye ni bora zaidi kuliko watu wengine. Kwa hii roho ya shauku ya kutamani kujisifu ni mbaya na ni kikwazo katika huduma yako. Je, unataka huduma yako isonge mbele? Unataka neema ya Mungu izidi kuongezeka kwako? Acha kujisifu. Acha kujisifu. Biblia inasema kwamba kila mtu ajisifu, ajisifu kwa sababu anamjua Mungu. Ajisifu kwa sababu anamjua Mungu. Ajisifu kwa sababu anamjua Mungu. Kama unataka huduma yako isonge mbele, kama unataka neema ya Mungu endelee kuongezeka kwenye utumishi wako, acha kujisifu. Acha kujisifu. Narudia tena, hakuna namna ambavyo unaweza kujisifu bila kujilinganisha. Mwisho, mtu yoyote yule ambaye anajisifu, maana yake nyuma pazia tayari anawadharau watu wengine. Huwezi kujisifu bila kuwaona watu wengine kwamba bila kuwadharau watu wengine. Huwezi kujisifu bila kujiona kwamba wewe ni bora zaidi kuliko watu wengine. Je, Mungu anataka sisi tuwe bora tu, tujione kwamba ni bora zaidi kuliko watu wengine? Mungu hataki sisi tujione kwamba ni bora zaidi kuliko watu wengine. Acha kujisifu. Kama unataka huduma yako isonge mbele, kama unataka Mungu aendelee kukuinua kwenye utumishi wako, acha kujisifu. Acha kujisifu. Acha kujisifu. Acha kujisifu. Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 4:6, 6 mpaka 7. Wakorintho wa kwanza 4:6 mpaka 7. Asa basi ndugu, mambo hayo nimefanya kwa mfano wetu mpate kujifunza kutopita yale yaliyoandikwa, ili mmoja asijivune kwa ajili ya huyu kinyume cha mwenziwe. 7. Maana ni nani anayekupambanua na mwingine? Nawe una nini usichokipokea? Lakini wapo ulipokea, wajisifia nini kana kwamba hukupokea? Kana kwamba hukupokea. Angalia ule mstari wa 7, hiyo Wakorintho wa kwanza 4:6 mpaka 7, sema maana ni nani anayekupambanua na mwingine? Nawe una nini usichokipokea? Una nini usichokipokea? Anachotaka kuzungumzia Roho Mtakatifu hapa ni nini? Kwamba chochote ambacho unajiona kwamba wewe unafanya vizuri ni kwamba umekipokea, sio kwamba umekifanyia kazi, umekipokea. Asa maana ni nani anayekupambanua na mwingine? Nawe una nini usichokipokea? Umekipokea kwa nani? Mungu. Umekipokea kutoka kwa Mungu aliye hai. Na anasema kwamba lakini iwapo ulipokea, wajisifia nini kana kwamba ukupokea? Wajisifia nini kana kwamba ukupokea? Kama hicho kitu umekipokea bure, Mungu ameachilia kwako, ameachilia kwenye maisha yako, ameachilia kwenye utumishi wako, unajisifia nini kana kwamba ukupokea? Yupo Mungu anayetugawia tofauti tofauti. Huyu anamgawia hivi, huyu anamgawia hivi, huyu anamgawia hivi, tofauti tofauti. Sasa kama vitu vyote tunavipokea kutoka kwa Bwana kama zawadi, tunavipokea bure kutoka kwa Bwana, bure bure kutoka kwa Bwana, hatuna sababu yote ya kujisifu. Hakuna sababu yote ya kujisifu. Hakuna sababu yote ya kujisifu. Kujisifu ni sumu ya huduma yetu. Ina athari kubwa kwenye utumishi wetu. Huduma zetu zinaweza kudumaa kwa sababu ya kujisifu.
Na narudia tena, ni mtu yoyote anayejisifu manake anawadharau watu wengine, anajiona kwamba yeye ni bora zaidi kuliko watu wengine. Hakuna namna ambavyo unaweza kujisifu bila kuwaona watu wengine kwamba, bila kuwaona kwamba watu wengine hawafai. Hakuna namna ambavyo unaweza kujisifu bila kuwadharau watu wengine. Hakuna namna ambavyo unaweza kujisifu bila kujiona kwamba wewe ni bora zaidi kuliko watu wengine, kuliko watu wengine. Kumbuka, vitu vyote tunavipokea bure kutoka kwa Mungu aliye hai. Tunavipokea bure kutoka kwa Mungu aliye hai. Ni kwa neema tu wewe uko hivyo ulivyo. Ni kwa neema tu wewe unatumika hivyo hivyo unavyotumika. Hauna sababu yoyote ya kujisifia. Ni neema tu ya Mungu ndiyo ambayo imeachiliwa kwako wewe kuonekana kwamba unafanya vizuri kwenye eneo fulani. Je, hiyo haikufanyi kwamba wewe ujione kwamba ni bora zaidi kuliko watu wengine? Kwa Paulo akasema, ni nani anayekupambanua wewe na mwingine? Ni nani anayekupambanua wewe na mwingine? Na wewe una nini usichokipokea? Hivyo ulivyo umepokea tu kutoka kwa Bwana. Hivyo ulivyo ni Mungu tu amekugawia hivyo ulivyo. Kwa huna sababu ya kujisifu kana kwamba ukupokea. Umekipokea bure kutoka kwa Mungu. Kwa huna sababu kusifu. Kwa Paulo anasema kwamba wajisifia nini kana kwamba ukupokea? Je, umefanya kazi gani ili Mungu aachilie hiyo neema ambayo ameachilia kwako? Umefanya kazi gani ili Mungu akutumie hivyo ambavyo anakutumia? Acha kujisifu. Acha kujisifu. Acha kujisifu. Kwenye Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili 12:1, Wakorintho wa pili 12:1 unaweza kusoma mpaka 10, lakini Wakorintho wa pili 12:1 anasema kwamba sina budi kujisifu ijapokuwa haipendezi. Paulo anasema sina budi kujisifu. Wakorintho wa kwanza 10 na Wakorintho wa pili 12:1 anasema sina budi kujisifu ijapokuwa haipendezi. Je, Paulo alikuwa anahalalisha kujisifu? Alikuwa halalishi kujisifu. Ameweka wazi kwamba kujisifu haipendezi. Ameweka wazi kwamba kujisifu haipendezi. Haipendezi. Kwa acha kujisifu. Fanya kwa kadri ambavyo Mungu ameachilia ndani yako. Tumika kwa kadri ya neema ambayo Mungu ameachilia kwako. Kutumika kwa kadri ya neema ambayo Mungu ameachilia kwako. Lakini pia Yesu alitoa mfano kwenye Luka 17:9 mpaka 10. Anasema hivi, vivyo hivyo ninyi mtakapokwisha kufanya yote niliyoagiza, semeni sisi ni watumwa wasio na faida, tumefanya yaliyotupasa kufanya. Sasa nini alichokuwa anajaribu kuzungumzia Yesu? Alichokuwa anajaribu kuwatazamisha wanafunzi, nini alichokuwa anajaribu kuwatazamisha wanafunzi Yesu? Alichokuwa anajaribu kuwatazamisha ni kwamba baada ya kufanya walichoagizwa kufanya, wala wasijisifu. Anasema waseme kwamba sisi ni watumwa wasio na faida, tumefanya tu yale yaliyotupasa kufanya. Na wewe ukishakwisha kufanya yale ambayo Mungu amekuagiza kufanya, wewe ukishakwisha kufanya yale ambayo Mungu amekuelekeza kufanya, hauna sababu yoyote ya kujisifu. Fanya kama ambavyo Yesu alivyosema, sema semeni kwamba sisi tumefanya tu yale yaliyotupasa. Anasema sisi ni watumwa wasio na faida. Alisema kwamba semeni sisi ni watumwa wasio na faida. Lakini nini Yesu alichokuwa anataka kuwatazamisha hapa? Kwamba watakapofanya maagizo yale ambayo aliwapa, wasijisifu. Wasijisifu. Waseme kwamba wao wamefanya tu yale walioagizwa kuyafanya. Acha kujisifu. Huduma nyingi zimeshindwa kusonga mbele kwa sababu ya kujisifu, kwa sababu ya kujiona kwamba wewe ni bora zaidi kuliko watu wengine. Unataka huduma yako isonge mbele, unataka utumishi wako usonge mbele. Acha kujisifu. Acha kujisifu. Na narudia tena, hakuna namna ambavyo unaweza kujisifu bila kuona kwamba watu wengine, bila kujiona kwamba wewe ni bora zaidi kuliko watu wengine. Kama nataka huduma yako isonge mbele, kama nataka utumishi wako usonge mbele, kama nataka neema ya Mungu iwe kubwa kwako, kama nataka neema ya Mungu endelee kuongezeka kwenye utumishi wako, acha kujisifu, endelea kujishusha, endelea kujishusha. Waone wenzako kwamba ni bora zaidi kuliko nafsi yako. Wathamini watu wengine, waone kwamba watu wengine ni wa muhimu. Huduma yako itaendelea kusonga mbele, huduma yako itaendelea kuimarika siku kwa siku. Neema ya Mungu itaendelea kuongezeka kwenye utumishi wako, uwezo wa Bwana utaendelea kuongezeka kwenye utumishi wako, na Mungu atakutetea na kukupigania kwa namna isiyo ya kawaida. Acha kujisifu, acha kujisifu.
Paulo alifanya vitu vingi, na ndio maana akasema kwamba hiyo kwenye Wakorintho wa pili 12:1 akasema sina budi kuisifu, sina budi kuisifu. Lakini ameweka wazi kwamba kujisifu hakupendezi. Anasema sina budi kujisifu ijapokuwa haipendezi. Kwa kujisifu haipendezi. Na wewe kama mtumishi wa Mungu, haijalishi unatumika kwa kiasi gani, haijalishi Mungu anakutumia kwa kiasi gani, acha kujisifu, endelea kunyenyekea, endelea kujishusha, endelea kujishusha, endelea kujishusha, na Mungu ataendelea kukuinua, Mungu ataendelea kukuinua, Mungu ataendelea kukuinua. Acha kujisifu, acha kujisifu. Ni neema tu ya Mungu unatumika jinsi uwe hivyo, jinsi unavyotumika. Ni neema tu ya Mungu imeachiliwa kwako wewe uweze kutumika jinsi hivyo ulivyo. Tumika, endelea kutumika kwa uaminifu bila kujisifia, bila kujiona kwamba wewe ni bora zaidi kuliko watu wengine, bila kujiona kwamba wewe ni bora zaidi kuliko. Acha kujisifu kama unataka huduma yako isonge mbele, kama unataka utumishi wako usonge mbele, kama unataka uwe na mwisho mzuri kwenye huduma yako, acha kujisifu. Kujisifu Paulo ameweka wazi ya kwamba haipendezi, lakini tumesoma kwenye Luka 17:9-10 kwamba vivyo hivyo mtakapokwisha kufanya yote niliyoagiza, yote niliyoagiza, semeni kwamba sisi ni watumwa wasio na faida, tumefanya tu yale tuliyopaswa kufanya. Nini alichokuwa anawatazamisha wanafunzi? Yesu alikuwa anawatazamisha kwamba mtakapokuwa mmefanya yale niliyoagiza, acheni kujisifu, acheni kujisifu, acheni kujisifu. Muwe na mtazamo kwamba tumefanya tu yale ambayo Mungu alituagiza tufanye, tumefanya tu yale ambayo tulikuwa tunatakiwa kufanya, yale ambayo tulikuwa tunatakiwa kufanya na ndiyo tuliyofanya. Kwa hawana sababu, alikuwa anatazama kwamba hawasiwe na sababu yote ya kujisifu kwa kufanya yale walioamriwa kufanya, kwa kufanya yale walioagizwa kufanya. Waseme sisi tunatumwa wasio na faida. Vivyo hivyo na sisi tunakumbushwa, Roho Mtakatifu anatukumbusha kwamba tusiwe watu wa kujisifu. Fanye yale ambayo Mungu anatuagiza tufanye, na baada ya kufanya yale ambayo Mungu anatuagiza tufanye, tuseme tu kwamba tumefanya tu yale yaliyotupasa kufanya, wala kujisifu kusipate nafasi kwenye utumishi wetu, kusipate nafasi kwenye huduma zetu. Alafu tutaona baraka za Bwana kwenye maisha yetu, tutaona neema ya Mungu kwenye maisha yetu, tutaona Mungu akitufanikisha, tutaona Mungu akituinua kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine, na utumishi wetu utakuwa na mwisho mzuri. Unataka utumishi wako uwe na mwisho mzuri, unataka neema ya Mungu endelee kuongezeka kwenye utumishi wako kila itwapo leo, acha kujisifu. Fanya yale ambayo Mungu amekuamuru kufanya, fanya yale ambayo Mungu amekuagiza kufanya, na useme kwamba nimefanya tu yale niliyopaswa kufanya. Usiwe na sababu ya kujisifu, maana kujisifu haipendezi. Kujisifu haipendezi. Kujisifu haipendezi. Na kibaya zaidi katika kujisifu, hakuna namna ambavyo unaweza kujisifu bila kujiona kwamba wewe ni mzuri zaidi kuliko watu wengine. Yoyote anayejisifu anajisifu kwa sababu anajiona kwamba yeye ni mzuri kuliko watu wengine. Kwa acha kujisifu, fanya kwa kadri ambayo ya neema ambayo Mungu ameachilia ndani yako, tumika kwa kadri ya neema ambayo Mungu ameachilia ndani yako, na ndivyo ambavyo utumishi wako utakuwa na faida na utasonga mbele, utaendelea kupiga hatua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka, ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwa chango YouTube, basi usisahau kusubscribe. Na kwa wale wanaofuatilia mafundisho YouTube, basi jina la channel yangu kwenye YouTube ni Amon Mandele. Lakini pia kama unabarikiwa na mafundisho haya, basi endelea kuwashirikisha watu wengine, washirikisha watu wengine, na kwa kufanya hivyo, elimu ya kiungu, mafundisho ya kimungu, injili itaendelea kusonga mbele na maisha yako hayatabakia jinsi yalivyo. Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.